Kwa mwisho, lakini anaona kama kumekuwa na fujo fujo. Sheikh Msafiri aje hapa azungumze, mada yake ni Uislamu na uchumi. Karibu.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin. Sayyidina wa habibina wa shafi'ina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Amma ba'du, ndugu zangu, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametujalia uhai wa mwaka mzima. Mwaka jana tulikuwa wote lilipozinduliwa jambo hili katika viwanja hivi, na leo tunapokutana tena, maana yake ni mwaka umepita, na mwaka si jambo dogo katika maisha ya mwanadamu. Wapo baadhi ya ndugu zetu, majirani zetu na rafiki zetu ambao tumewapoteza kwa kipindi hiki cha tangu Badru Day ya mwaka jana na mwaka huu. Sisi ambao tumepata fursa ya kukutana tena tuna haki ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema alhamdulillah, kwa sababu bado anatupa nafasi ya kuendelea kufanya yaliyokuwa ya kheri. Kadiri tunavyopewa siku za kuishi, sio fursa ya kumwasi Mwenyezi Mungu, anakupa fursa ya kuendelea kufanya yaliyokuwa mazuri. Kwa hiyo tuna imani, tulikutana Ramadhani, tumekutana Ramadhani, tulikutana kwenye tukio la Badru Day, na leo pia tunakutana kwenye tukio la Badru Day. Yote ni matukio ya kheri. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kwa baraka ya mwezi huu, atusahilishie mambo yetu na atukutanishe peponi pamoja na kipenzi chetu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mada yangu mimi nimepewa nizungumzie, wakati mwingine ukinipa mada na ziko ninazozimudu, ziko ambazo zinanishinda. Kwa hiyo moja katika mada ambayo imenishinda ni hii mada ya Uislamu na maendeleo ya kiuchumi, economic development wanasema, Uislamu na maendeleo ya kiuchumi ni moja kati ya mada ngumu sana. Ningekuwa msomi wa uchumi pengine ningeweza kuielezea kwa ufasaha sana, lakini ninaweza kuzungumzia baadhi ya vitu kama vitatu ambavyo ndio msingi wa maendeleo ya kiuchumi. Na vitu hivi vitatu vipo kwenye falsafa ya Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, Samahat Mufti Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali. Falsafa yake inasema jitambue, badilika, acha mazoea. Maneno matatu haya ndio yaniongoze kwenye hii mada yangu ya uchumi na nini, Uislamu na maendeleo ya kiuchumi. Sawa? Ndio nipite humo Sheikh. Jitambue. Kwa nini? Kwa sababu anasema anta tara nafsaka, unachokiona ni unajiona wewe, yani ni wewe ndio unayejiona. Kila unachokiona kilichokuzunguka ni wewe ndio unayejiona. Ni sawa? Kila kinachokuzunguka ni wewe, yani anta tara nafsaka, unajiona mwenyewe, unajiona mwenyewe. Ukiwa mwizi unaona wote walio Mbele yako ni wezi. Ndio maana mwizi sio rahisi kuibiwa, kwa sababu yeye hamuamini mwingine, kwa sababu anamuona yeye kwa kuwa ni mwizi, anamuona kila aliye mbele yake ni mwizi. Kwa mwizi haibiwi. Ngumu sana tapeli kuingia kwenye mitego ya tapeli mwenzie. Ukianza tu, yes, haya najua wewe tapeli, kabla hata hujamfanyia utapeli. Wanaoingia kwenye mitego ya wezi na matapeli ni watu waaminifu. Anta tara nafsa, nasema jitambue, nazungumzia msingi wa kwanza, jitambue. Watu wema ndio wanaoingia kwenye mitego ya watu waovu, kwa sababu wao kwa kuwa wao ni wema, basi wanaamini kila wanayemuona pia mbele yao ni wewe. Msukuma umeishi Mwanza hapa au Shinyanga, mazingira yetu sisi ni ya uaminifu. Kwa hiyo kwa sababu tunaishi kwa kuaminiana kimamimani, ukienda Dar es Salaam unadhani labda wote ni kama, kumbe hata yule mzee unayemuuliza njia anakuuza. Si kama naeleweka? Anta tara nafsa, unajiona mwenyewe. Kwa hiyo unatakiwa ujitambue. Na kujitambua kwanza, wanasema Ali huyu anaitwa ni tajiri, alianzisha biashara ya mtandaoni, anaitwa Alibaba, Jack Ma au Alibaba. Sio, unafahamu Alibaba? Yeye anasema maneno haya kwa Kiarabu, anasema aqluka mightanis, au sio? Akili yako ni sumaku, akili yako ni sumaku, akili yako ni sumaku. Chochote utakachokiweka kwenye akili yako kitavutwa. Akili yako ni sawa na shamba, akili yako ni sawa na shamba. Ukipanda ngano inaota ngano, ukipanda magugu maji yataota magugu maji. Kwa hiyo lazima ujitambue kwamba kile unachokifikiri ndiyo yatakuwa matokeo ya baadaye ya kile unachojitambue. Ulipo hapo wewe ni shehe. Mimi nishukuru kwa uwepo wa ndugu yangu hapa, ameninyoshea kwa sababu amefika kwenye mishono sana. Ndio maana nasema sioni mada ngumu, kwa sababu yapo mambo lazima tunyooshane. Amejitahidi kupiga kwenye mishono. Falsafa ya Mufti, kwanza jitambue. Hawa baadhi ya maimamu mashehe ambao wao hawakuchangia kwa sababu wao ni tatizo, ndio maana wanaona wengine ni tatizo. Ndio ilikuwa maana yangu.
Allahu Akbar.
Huwezi kufikiria hizi fedha zitaenda kuliwa, ila kwanza wewe ni mwizi. Kwa kuwa wewe ni mwizi unayekula hela za michango, basi naamini kila pesa inayochangwa inaenda kuliwa. Anta tara nafsa. Ukiwa mwaminifu unawaamini wengine, na utajikuta unajilaumu kwa kule kuwaamini tu baada ya kuwa umepigwa. Lakini kila unayemuona dhana iliyo kichwani kwanza unaamini ni mwaminifu. Kwa falsafa ya kwanza ili twende kwenye maendeleo ya kiuchumi, lazima watu wajitambue.
Allahu Akbar.
Hiyo ni nukta yangu ya kwanza, jitambue. Nukta ya pili ya falsafa ya Mheshimiwa Mufti, badilika. Badilika. Wanasema na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndipo aliposema inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kubadilisha hali, hawezi kubadilisha mazingira, kwanza watu wenyewe wabadilike. Yaani kwanza wewe mwenyewe badilika. Wanasema be the change you want to see in the life. Be the change you want to see in the life. Yaani wewe mwenyewe ndio unayotakiwa kufanya mabadiliko ya kile unachotaka kukiona katika maisha. Anta tara nafsa. Ya pili, ataghyiru, kwamba unapotaka sasa wewe mwenyewe kuona mabadiliko sawa unayotamani kuyaona wewe kwanza, wewe ndio wewe wa kwanza kuwa na mabadiliko, kwa sababu Mwenyezi Mungu la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Kwa kuwa anta tara nafsaka, badilisha kwanza.
Kilichoko ndani ya nafsi yako ndipo Mwenyezi Mungu naye atabadilisha hali.
طيب.
Wayaqau at-taghyiru min khilali, wanasema mabadiliko yanatokea sawa kwa kupitia ya kwanza ya kupitia, yani hii ndio misingi ya mabadiliko, kwamba mabadiliko yana nguzo kuu hizi. Msingi wa kwanza wa mabadiliko ni al-ikhtiyaru, al-ikhtiyaru, al-ikhtiyaru. Sawa?
طيب.
Wanasema change happens through choice. Mabadiliko yanatokea kupitia chaguo, kupitia chaguo.
Naam.
Kwamba unapotaka kubadilika wewe mwenyewe sasa ndio unachagua, unachagua uwe unataka nini. Ndio kwanza ukitaka kubadilika, kinachokusaidia kwenda kwenye mabadiliko ni chaguo. Wewe mwenyewe unachagua kuwaje. Katika haki saba za msingi za bahati mbaya napenda kuongea na watazama huku. Sasa huku tena napata shida. Muhimu anasema katika zile haki saba za msingi za Uislamu, haki saba za msingi za Uislamu ni hakul huria. Wanasema you have right to choose. Katika haki za Uislamu unayo haki ya kuchagua, unayo haki na uhuru wa kuchagua, haki ya msingi. Ma amarana Allahu Ta'ala illa takhyiran. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakutuamrisha ila kwa hiari. Hiari yashinda utumwa.
Allahu Akbar.
Umechagua. Sasa ni lazima ili kwenda kwenye mabadiliko ya kiuchumi, kwanza tunahitaji mabadiliko, lakini watu wenyewe wawe na hiari, wawe na chaguo. Unataka kwenda na falsafa ya Mungu, na hapa niseme, na hapa niseme, na hili limekuwa ni kilio changu, simpangii Mufti, simpangii, simpangii, lakini huwezi kufanya mabadiliko yoyote bila kwanza kufanya chaguo. Lazima liwepo chaguo. Kuna baadhi ya viongozi ndani ya baraza hawaishi hii falsafa, watakukwamisha. Ni lazima ufanye mabadiliko na uchague tofauti na hapo.
Takbir.
Allahu Akbar.
Asante.
Ndivyo ilivyo, ndivyo ilivyo. Tunahitaji kwenda mbele. Kuna kasi tunayotakiwa kwenda nayo ya Mheshimiwa Mufti, ya kina Sheikh Kabeke na mashehe wengine ambao wana kiu na nia ya dhati ya kuwaletea maendeleo Waislamu, lakini kuna ambao hawako tayari kwenda na kasi hii. Hawa hawawezi kuwa sehemu ya mabadiliko. Ni lazima ufanye chaguo,
Babwire, babwire baba.
ni lazima tufanye chaguo, na ni muwazi sana. Roho inauma. Ndio maana nasema ndugu yangu alikuwa anapiga zake kwenye mishono na mtaniwia radhi. Mimi niliwaambia juzi Shinyanga, tulikuwa tunamaliza ile maulidi zetu zile za Juma, zile maulidi za nyumba kwa nyumba. Nikamwambia uzuri nini? Mimi hapa juu hakuna mtu. Yaani hapa juu yuko Mungu. Ningekuwa shehe wa kata juu yangu angekuwa shehe wa wilaya. Sasa mimi sio shehe wa kata. Ningekuwa shehe wa wilaya juu yangu hapa yuko shehe wa mkoa. Mimi sio shehe wa mkoa. Mimi ni shehe wa wilaya. Ningekuwa shehe wa mkoa juu yangu hapa niko huru, sifungwi kusema chochote kwa kumhofia yoyote.
Salu ala nabi.
Lakini roho inauma, roho inauma kwamba tunapozungumzia maendeleo makubwa ya kiuchumi, tujenge hospitali, wako watu ambao wana ile roho mbaya. Kwa nini huyu afanikiwe? Akafungwa ndani ya baraza. Si alijisemea huyu kwamba kwani wewe huo ushehe si utoke kama hutaki kufanya kazi za baraza? Mambo mengine aibu.
Pasua Sheikh.
Ha?
Pasua.
Kwa hiyo mimi mada yangu ya kiuchumi nimesema ngumu, kwa sababu ni lazima tunapohitaji maendeleo ya kiuchumi, kwanza watu wajitambue, na baada ya wao kujitambua wabadilike.
Pasua.
Wakishabadilika tutapata maendeleo hayo ya kiuchumi. Bado naona hatuna watu walio tayari kubadilika. Sasa bahati nzuri tuseme au mbaya, Mheshimiwa Mufti yeye hapendi majungu. Yeye anaamini majungu ni sehemu ya BAKWATA, kwamba ukiamka tu ni kama chai unakutana nayo mezani. Kwa hiyo anaamini wakati mwingine labda pia anachopelekewa ni kama majungu tu na fitina. Umeelewa? Kumbe hapana, kuna mashehe mizigo.
Hawawezi kwenda naye na wakafika naye. Ni lazima ama wao watoke au awatoe, kama kweli anahitaji mabadiliko.
Takbir.
Ukiwa na gari kuna kitu anasema overhaul system.
Yes.
Ali Baba.
Hayo mambo ya kitaalamu sasa.
Lazima uoverhaul. Lazima uoverhaul.
Nchi imefanya kazi vizuri.
Ndio ukweli, ukweli kabisa shehe. Unakwamishwa kabla ya watu. Mulika nyoka anaanzia miguuni. Leo Shehe Mansuri, shehe wa Ansari Sunna anachangia 500,000, lakini yuko kiongozi wa BAKWATA ambaye anaona vibaya na inawezekana akawafanya na wengine wasichangie kwa maneno yake.
Allahu Akbar.
Yaani kwa maneno yake kwa mataki kama hivyo. Unaona siku hizi yuko hivi. Huyu yeye anawakatisha tamaa hata wale waliokuwa wanataka kuchanga yeye. Na amesema vizuri, hospitali sio za Sheikh Kabeke, vituo vya afya sio vya Sheikh Abdul Waris Mrangi huyu atendakavyo Kondoa. Kwa tunakwamishwa, anta tara nafsa.
Naam.
Kuna majitu ambayo yana roho mbaya, malafi, majizi, yanawaona wengine wote ni wana roho mbaya, wengine wote ni walafi, yanawaona wengine wote ni wezi, kwa sababu yenyewe ni majizi.
Anta tara nafsaka jamii. Hiyo ni
Sasa ili tufikie maendeleo ya kiuchumi tunayoyataka, ni lazima hawa watu wasiwe sehemu yetu.
Tayib.
Nilisema hapa na ndio namalizia hotuba yangu shehe. Sizungumzi uchumi, nauzungumza kwa hili tu, kwa sababu ndio tumejiona hili ndio tatizo. Unapoliona tatizo, halafu na wewe usiwe sehemu ya suluhisho, na wewe ni sehemu ya tatizo. Nimeliona tatizo ambalo linaweza kutuchelewesha. Vituo hivi tungevijenga kwa muda wa miaka 3, lakini tunaweza kuvijenga kwa miaka 10 mpaka 20 kwa sababu ya baadhi ya viongozi waliomo ndani ya baraza ambao hawataki maendeleo kwa roho zao mbaya.
Allahu Akbar.
Nilisema kwenye maulidi ile ya ufunguzi, kwenye maulidi ya ufunguzi leo naomba nifumbue nilichokisema pale kwenye maulidi yetu ya ufunguzi pale. Wanasema huyu mshairi alitunga beti za kishairi kwa njia ya swali. Anasema mali ara sham'a yabki fi mawaqidihi min furqati nari am min furqati al-asali. Kwamba mbona nauona kama mshumaa unavyowaka, nauona kama unalia. Sasa anasema unalia kwa sababu ya kuungua au unalia kwa sababu ya kuwa mbali na asali? Maanake asali na nta ni pacha. Mshumaa unatengenezwa na nini? Mshumaa unatengenezwa na nta. Nta, si ndio hivyo? Kwa hiyo asali na nta ni sasa, inawezekana huu mshumaa unalia kwa sababu umekaa umetengana na rafiki yake asali, ukawa muda mrefu hakujapatikana jibu. Yuko mtu mmoja akasema, man lam tujanis la tujanis, yani man lam tujanishu la tujanishu, usiyefanana naye usikae naye.
Tayib.
Ma dharra bisam'i, ma dharra bisam'i illa suhbatul fitali, kilichoudhuru mshumaa, kinachoufanya mshumaa ulie ni kwa sababu ameufanya utambi kuwa rafiki yake. Ingekuwa ni mshumaa kwa mshumaa wamesogeleana, huu mshumaa usingeunguzwa, lakini kwa sababu umemfanya utambi ambaye sio mshumaa mwenzake kuwa rafiki, ndio anayosababishia mshumaa kilio.
Nenda kiufundi hayo. Tayib.
Ni wote tulionao tunafanana nao. Shoka sio, yani mti kama mti hauwezi kuwa sababu ya madhara ya miti mingine, lakini baada ya kukaribisha chuma, shoka au jembe, sasa ndio umesababisha madhara kwa nani? Man lam tujalisu la tujalisu. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Hicho ni chuo mpaka Allahu Akbar.
Takbir, takbir, sema la ilaha illa Allah, tuseme tena la ilaha illa Allah. Shekhe, geuka na huku. Ukisema nimesemwa, basi wewe ndio mbaya, kwa sababu haya maneno yamesema kwa wengi, mbona mimi sijachukia?
Ndio wewe mwenyewe anta tara nafsaka, Anta tara nafsi.
Kama haya maneno yatakuchukiza wewe ni tatizo. Naomba mnielewe. Kwanza hajamtaja mtu. Na amesema penye watu. Wewe ukitoka hapa Sheikh Msafiri amenisema, wewe una matatizo. Kwa sababu hajataja jina la, ukijihisi ni wewe basi ndio wewe kweli. Unajua kuna mijitu mingine bwana. Sema la ilaha illallah.
La ilaha illa
Inashindwa na mlima. Umeona ule mlima? Mlima umejua thamani ya mtume kuliko baadhi ya watu. Mtume aliwahi kupanda katika mlima wa Uhudi. Alipokanyaga tu ule mlima ukatikisika kwa sababu ya uzito wa Mtume Muhammad. Kisha mtume akamwambia mlima, uthbutu ya Uhud fa inna alayka an-nabii wa siddiq wa shahidan. Acha fujo mlima, aliyokuwa juu yako ni Nabii Muhammad, alafu yuko Abi Bakar Siddiq.
radiyallahu.
Hapa kuna mashahidi wawili watauawa. Kuna watu wawili hapa watauawa. Unawajua? Alikuwepo Abi Bakar pamoja na alikuwepo Abu Bakar, alafu alikuwepo Uthman pamoja na Umar ibn al-Khattab. Mlima Uhudi kutoka chini kwenda juu una kilomita 8. Ukiupima kwa upana una mita 160. Ukimtazama mtume unamuona ni binadamu wa kawaida, lakini kaukanyaga mlima ukalia. Kama ambavyo Jibrili alipokuja.